Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki anaendelea kukumbana na changamoto katika ziara zake ambazo anaendelea kuzifanya hapa nchini Kenya. Hivi majuzi Kithure Kindiki alikuwa kule maeneo ya Kisumu, lakini cha kustaajabisha mtazamaji wangu, huyu Kithure Kindiki alikataliwa na wabunge na ma MCA kutoka kule Kisumu, kwa sababu katika ule mkutano ambao ulikuwa umehudhuriwa na huyu Kithure Kindiki pamoja na baadhi ya mawaziri, viongozi kama vile wabunge na ma MCA walikataa kuhudhuria ule mkutano, kiwango ya kwamba wale mawaziri kutoka kule maeneo ya Nyanza walianza kulalamika kuhusiana na vile ambavyo viongozi wamejitenga na huu mkutano wa Kithure Kindiki.
The problem is within ourselves. The problem is within the leadership. When there was introduction here, how many leaders are here? When they called the MCAs, how many MCAs stood? When they called members of parliament, how many stood? If when they called permanent secretaries, principal secretaries, you saw the number that was here. So we are talking to ourselves instead of talking to those people who matter. It is the leader.
Hawa wabunge na ma MCA kutohudhuria huu mkutano wa Kithure Kindiki, ripoti zinasema kwamba huenda ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa ili kumwaibisha huyu Kithure Kindiki na kumshinikiza aweze kujiuzulu na kujiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Yale mambo ambayo yanamtendekea huyu Kithure Kindiki kama kukua heckled, kama viongozi kukataa kuhudhuria mkutano wake, inasemekana ya kwamba serikali huenda imejihusisha kupanga mambo haya ambayo yanaendelea kumkumba Kithure Kindiki. On Monday, Ruto instructed Kindiki to go to Kisumu, but junior staff in the office of the president instructed all Kisumu MPs and MCAs from attending Kindiki's meeting there. There is a deliberate effort to push Kindiki to resign, paving the way for Duale to take over as deputy president as part of a broader strategy to neutralize Kindiki's political influence ahead of 2027 election. Mtazamaji, unaona tayari kuna mipango ambayo imeanza kufanywa ili kumshinikiza huyu Kithure Kindiki ama kufanya mambo ambayo yatamwezesha huyu Kithure Kindiki aweze kujiuzulu mwenyewe na hii nafasi yake ipeanwe kwa huyu waziri Aden Duale kabla ya mwaka wa 2027. Unajua mtazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuja kugundua kwamba huyu Kithure Kindiki hana uwezo wa kumletea kura kutoka pale Mlima Kenya, na ndio manake unaona sasa hivi William Samoei Ruto ameanza kuelekea kule sehemu za Northeastern ambako anadhani ya kwamba huenda wakampigia kura pale mwaka wa 2027 ukilinganisha na pale Mlima Kenya. Huyu Kithure Kindiki imekuwa ni vigumu kwake kuelekea kule Mlima Kenya, mpaka anafanya mikutano kule jijini Nairobi kwenye ofisi yake. Hawezi akaenda kule ground na kukutana na wananchi ama kukutana na viongozi kutoka yale maeneo ambayo hao viongozi wanawakilisha. Na kwa kufanya hivyo, mtazamaji wangu, pengine ndio unaona kuna njama ambayo imeanza kupangwa ili kumng'atua Kithure Kindiki ama kumshinikiza aweze kuresign kabla ya mwaka wa 2027. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kumsikia Kithure Kindiki vile ambavyo alizungumza akiwa kule maeneo ya Kisumu ambako wabunge na ma MCA walisusia kuhudhuria ule mkutano wa Kithure Kindiki pamoja na wale mawaziri wa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kabla sijakuwekea hii video mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Than a person who has no access to any medical cover. We had 9 million Kenyans who were insured since independence until now. In the last 3 years, in the last 3 months, sorry, we have doubled the number of people who now have some form of health insurance to 18 plus million Kenyans. We want to scale up that to 30, 40, 50 million. It's not easy. President Kibaki had this in his manifesto. The same politics hit that program and frustrated it. He pulled back.
President Uhuru in his second term had the same, the Big Four agenda. UHC was one of them. The same politics came and truncated the program. President Uhuru pulled back. This time round we have said we will fight through to make sure we get universal health coverage through, even at the expense of our popularity. If that is what will affect the popularity of President Ruto, so be it. Because what defines a leader is not how many hours or days or years they have been in office. Is the take home, what they leave behind when they leave office after a certain number of years. So we are very clear in our minds that that is a national priority, and also education reforms. That's why we are strengthening CBC, we are investing in more teachers, and we are also addressing funding of higher education to make sure as many as possible of the children of Kenya get access to affordable, relevant, quality education. So those are our priorities. Everything in between, we will do it. We've heard what are the priorities for this region. The two dams, one here between Kericho and Kisumu, the other one in Nyamira, Magwagwa then. Then there are some flagship factories like the sweet potato one in Korea. I was taking notes, and I take notes everywhere I go, because that's the only way you are able to at least account. I must account for coming here, and I must carry home what the people of Nyanza want from national government. Between myself and my colleagues, cabinet colleagues, and the entire team, I want to promise you, the 9 or so priorities which have been repeated here, the ring road, I don't know, the two dams, the factory, the abattoir, we will go out of our way to make sure that we do them, so that we can now, even if we don't achieve everything, we can say we've done this percentage of the commitments we had.
William Samoei Ruto anamtarajia Kithure Kindiki mara kwa mara akuwe anaelekea kule Mlima Kenya na kuendelea kuuza sera za serikali ya Kenya Kwanza na kumkambenia William Samoei Ruto ili aweze kukubalika kabla ya mwaka wa 2027. Lakini ni jambo ambalo limeshindikana na huenda sasa William Samoei Ruto ameona huyu Kithure Kindiki ana umuhimu tena kwake, kwa sababu yeye angependa kufanya kazi na viongozi ambao watamsaidia kutafuta kura mingi pale Mlima Kenya ifikapo mwaka wa 2027. Lakini huyu Kithure Kindiki, mtazamaji wangu, yeye inaonekana ana huo umaarufu wa kuwashinikiza watu wa Mlima Kenya wampigie William Samoei Ruto kura kabla ya mwaka wa 2027. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hii njama ambayo imeanza kupangwa ili kumfrustrate ama kumshinikiza huyu Kithure Kindiki aweze kujiuzulu kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.